Mjifunze. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye imani kali. Hili sio kanisa linalotengeneza watu wenye misimamo mikali. Hili ni kanisa linalochochea na kutengeneza watu wenye misimamo sahihi. Linatengeneza watu wenye mitazamo sahihi. Linatengeneza watu wenye maamuzi sahihi, wenye mipango sahihi, wenye maneno sahihi, wenye mwenendo sahihi, wenye matendo sahihi. Sisi ndio kinachotukusanya hapa, na hakiwezi kubadilishwa kwa sababu ya vitisho au mipango ya kikundi fulani cha manyang'ao ambao wao wanategemea zaidi wingi wao. Sisi hapa hatutashindana na yoyote na hatutarajii kumshinda yoyote kwa sababu ya wingi wetu. Sisi hapa tutashinda vita ya aina yoyote kwa sababu ya haki, kwa sababu ya haki tutakayokuwa nayo. Sisi tunachochea haki na wala hatuna sera yoyote ya kumshawishi yoyote ili atunge mkono tu wengi. Tuna sera ya kushawishi mtu uwe na mtazamo sahihi wa kibinadamu waliotakiwa kuwa nao binadamu, uwe na ubinadamu uliotakiwa kuwa nao, ambao watoto wako wataufurahia, ambao mke wako ataufurahia, ambao mume wako ataufurahia, ambao majirani zako watafurahia, ambao ndugu zako watafurahia, ambao taifa lako litafurahia. Sisi tunachochea watu kuwa na hali ambazo zitaleta tija kwa kila atakayewaona, zitaleta tija kwa kila atakayewasikia, zitaleta tija kwa kila atakayemkaribia. Haleluya!
Ameni.
Wapelekeni taarifa manyang'au,
Manyang'au,
wapelekeni taarifa mashetani, waambieni hata tunapovaa nguo za aina moja, nia na makusudi, hatutaki matabaka kanisani, hatutaki nani aonekane bora kanisani, kwa sababu kwa asili ya mwanadamu Mungu alituumba wote kwa mfano wake na kwa sura yake, alituumba kwa kusudi lake, na asingetamani awepo nani aliye bora, na ndio maana tukaplan kuvaa mavazi ya aina moja.
mashetani,
Lakini hiki sio kikundi cha itikadi kinachoitwa itikadi kali au misimamo mikali. Hiki ni kikundi cha misimamo sahihi, cha misimamo sahihi, mitazamo sahihi, mwelekeo sahihi. Ukiona kuna mambo ya kishetani umetumwa na mashetani wazungu, unakuja kutuletea kusema kwamba mnaposajili kanisa mchungaji lazima asomee. Hatukugomei kwa sababu tuna misimamo mikali, kwa sababu tuna imani kali. Tunakugomea kwa sababu tuna msimamo sahihi, tuna mtazamo sahihi. Hii Biblia hii inayosema miungu yake wazungu ndio walileta, hii haijawahi kuagiza mchungaji akasomee, na hii iko juu ya katiba za babu zako mizimu wazungu, iko juu ya katiba ulizotunga wewe, iko juu ya sheria zote. Hii Biblia haijaagiza mchungaji akasomee. Hii Biblia inaagiza mchungaji awe mfano wa kuigwa kwa tabia, abadilike tabia, alafu aongoze watu wengine, awaonyeshe mfano wa kubadilika kwamba badilikeni hivi. Haleluya! Kosikia nyang'ao, shetani, joka, mwana wa joka, unaitwa usalama wa taifa, mimi nakuita muuaji wa taifa.
Nyang'au, ndio muuaji wa taifa, muuaji, wauaji wa taifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Sikia hii Biblia hii, msitajetaje majina ya watu, msitajetaje majina ya watu.
Kweli kabisa.
Vuta bangi unavyovuta, changanyikiwa unavyochanganyikiwa, hayo majina unayotaja utasimama nayo mwenyewe. Jifanye najua kuchombeza, chombezaga lolote. Mimi niwaambia hapa, sikusanyi mobu, sikusanyi watu.
Wa msimamo fulani wa pamoja. Mimi nakusanya watu wenye msimamo sahihi. Ukitamka kitu chochote uwe unakuwa na uhakika nacho kwamba utasimama nacho, usiseme tulikitamkia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya sina hila hata kidogo.
Ndio.
Mimi kwa lolote itakayonikuta sitegemei kundi hili mtafanya nini. Mimi nategemea haki na maisha nilionayo yataniongoza vipi, yatanitetea vipi, yatanisaidia vipi. Kama ni kufa nitakufa kwa Bwana, kama ni kuishi nitaishi kwa Bwana. Lakini hapa nipo kukusaidia uwe na mtazamo sahihi. Si tuungane kwa jema. Ukishajua ni jema utajua lina faida. Sasa waambieni manyang'ao,
Manyang'au.
waambieni manyang'ao, tunavaa hizi nguo ili tuondoe matabaka, kwa sababu Mungu hapendi nani aonekane bora. Ndio maana hapa ukiangalia huwezi ukajua nani ana gari, huwezi ukajua nani ana nyumba, huwezi ukajua nani amepanga, huwezi ukajua nani ana fedha nyingi, huwezi hata ukajua nani kaolewa, huwezi ukajua hata nani kaoa. Yaani hata tunaenda mbali, huwezi ukajua nani ni mzee, huwezi ukajua nani ni kijana.